Na kwingineko mtazamaji, ni kwamba usafiri katika barabara kuu ya Mai Mahiu kuelekea Narok umetatizika tangu jana usiku kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Mvua hiyo ilinyesha kwa takriban saa 2. Wasafiri walikuwa na wakati mgumu usiku kucha wakijaribu kuzoa maji taka na matope barabarani. Mvua inazidi kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini huku mafuriko yakishuhudiwa katika baadhi ya maeneo.
Tulianza na jamu sisi saa 5 tulikwama Suswa ni Mai Mahiu, tukafika Suswa tukapata maji imekwama kwa barabara matope, tukasonga mbele kidogo kabla tufike Tupamoja, ndio kumekuwa kubaya zaidi. Sisi saa 5 usiku niko hapa nikiendelea kusafiri na sijafika, matope imejaa kwa njia, gari yangu ni gari ndogo, imekwama chini, nimeshindwa nifanye nini.
Area hii shida ya hapa, hii barabara mpaka iinuliwe juu, kwa sababu tangu mimi nisaliwe hapa, hii barabara inasumbua tu magari, na shida ya hapa hatuna maturoto hizi makubwa, wanaweza tuchimbie hizo manini za maji, hizo madamu ndio maji ingie. Sasa itakuwa mzuri, kwa sababu wakiinua barabara, kwa sababu wakiacha hivyo mashamba zetu zitaharibika.
Ukiangalia kutoka pande hii, kutoka pande ile, kuna jamu kubwa sana, na tunaomba tu serikali iweze kuangalia hizi barabara, manake tutaki kukua kila wakati ni kulia kulia, kutaabika na kuambia serikali tusaidie. Ingekuja hapa ituangalilie. Ile tabu tumepata leo ni ile tumeshangaa, hakuna gari hata moja tumetumia kufuruta ile magari imekwamia hapa.
Na mtazamaji, mvua ikikosa